Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah almabuthi rahmatan lilalamin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Watukufu ndugu zangu, tunaendelea na mwendelezo wa vipindi vyetu vya malezi ya watoto kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, na leo tupo katika sehemu ya 17 katika jumla ya harakati za masomo yetu haya ya kukumbushana mambo muhimu katika malezi ya watoto. Alhamdulillah, leo hii insha Allah tunataka tukumbushane jambo pia katika mambo muhimu ya kuwafundisha watoto wetu na katika kuwalea vizuri kama ilivyoelekeza Qur'ani na Sunna. Jambo hili tunakumbushana ni jambo la kuwa na upole kwa wanyama, kuwafundisha watoto kuwa na upole na wanyama. Ndugu zangu katika imani, tunafahamu kwamba mwanadamu anaishi katika hii dunia akiwa ameambatana na viumbe mbalimbali. Miongoni mwa viumbe ambao mwanadamu anaishi nao ni wanyama. Tunaona katika majumba yetu mengi tunakuwa tunafuga. Sasa Uislamu umetuelekeza katika maisha yetu na viumbe hawa ambao wanazungumza lugha tusizozifahamu, tuwafanyie upole, tuwalee katika malezi ya upendo. Na katika malezi hayo, tunapokuwa na watoto wetu, tunapaswa pia kuwafundisha watoto kuwa na tabia ya huruma na upole kwa wanyama. Kwa nini tunakumbushana haya? Ndugu zangu katika imani, tunaona katika maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo yanautahadharisha umma. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema dakhalatil mar'atu nara, kuna mwanamke mmoja aliingia au aliandikiwa kuingia motoni fi hirratin, kwa sababu ya paka. Kwa nini paka? Kwa nini mwanamke huyu ameandikiwa kuingia motoni kwa sababu ya paka? Sababu yake kubwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rabatatha falam tut'imha walam tad'aha ta'kul fi min khashashi al-ardi. Mwanamke huyu hakumlisha huyu paka, hakumpa chakula na akamfungia ndani, kiasi ambacho paka yule amehangaika katika kutafuta chakula mpaka akaishiwa nguvu, hatimaye akafa. Basi kama paka yule, mwanamke yule angekuwa hamtaki, angemwacha huru yule paka aondoke zake, akatafute hata vijidudu au vijiriski katika ardhi hii. Lakini mwanamke yule kwa roho mbaya alimziwia, alimfungia yule paka, hatimaye paka amehangaika mpaka akawa amefariki. Tukio hili Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha na kututahadharisha sisi umma wake tunaokaa na viumbe hawa wanaozungumza lugha ambazo sisi hatuzijui wanapokuwa wanazungumza, kwa maana ya kwamba tuishi nao kwa huruma na upendo na upole, na tuwajali na tuwahudumie. Sasa ndugu zangu katika imani, katika majumba yetu tunaishi na viumbe hawa. Tunaweza tukawa tunaishi na mbuzi, tunaishi na kuku, tunaishi na ng'ombe, tunaishi na paka, wahaluma jara, na wanyama mbalimbali tunaweza kuwa tunaishi nao. Sasa hawa wanyama sisi kama Waislamu tumewajibishwa kuwatendea wema. Tunapowatendea wema tunapata thawabu, lakini tunapowatendea makosa na madhara na makero tunapata dhambi. Kwa hiyo katika maisha yetu ya nyumbani tunapokuwa na watoto wetu, tuwe tunawafundisha namna ya kuwafanyia wema na kuwaonea huruma na kuwapenda wanyama. Angalia Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu, siku moja katika matembezi yake alipita sehemu akawakuta watoto wamechukua Dajaja, kuku jike, au wanasema kuku mtetea. Wakawa yule kuku wamemfunga kamba, halafu wamemning'iniza, wakawa wanamlenga shabaha, wanampiga kwa mawe. Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma alipofika kwa wale watoto, wale watoto walipomuona wakakimbia. Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma alichokifanya, akawaita wale watoto na kuwafundisha na akawaambia, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an tusbara albahaim, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuwafunga wanyama katika sura ya namna hiyo na kuwaadhibu. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma akawafundisha wale watoto akasema, inna nabiyya sallallahu alayhi wasallama la'ana man fa'ala hadha, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwalaani watu wanaofanya matukio kama haya. Sasa wale watoto wakakomeka, wakajifunza kitu ambacho ni kizuri sana. Sasa na sisi ndugu zangu katika imani, hebu tuwe na tabia ya kuwafundisha watoto wetu arifqu bil hayawani, kuwa na upole kwa wanyama. Hii ituwezeshe sisi kuona kwamba wanyama hawa pamoja na kuwa wanazungumza lugha ambayo sisi hatuifahamu, basi tuoneshe huruma na upendo kwa wanyama, na wale watoto wetu wanapokuwa wanakuwa wanaona hii hali, watakuwa ni wenye kuwa na huruma kwa wanyama. Allah Allah, wazazi, hili pia ni katika mafundisho muhimu ambayo tunatakiwa tuyachukue katika majumba yetu. Kwa wale wafugaji, tuoneshe huruma na upole kwa wanyama, na pia tuwafundishe watoto wetu namna ya kuwahudumia wanyama hawa, kuwapa chakula, kama wanaumwa kuwapa matibabu, kuwalea katika makazi mazuri. Wanyama wapewe makazi mazuri, kama ni kufagiliwa, kama ni kuku, ni mbuzi, ni ng'ombe, wapewe katika mazingira mazuri, wawekwe katika mazingira mazuri, waishi katika mazingira mazuri. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ittaqullaha fil bahaim, ittaqullaha fil ajamaa, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kwa wanyama, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe ambao wanazungumza lugha nyinyi hamzifahamu. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, katika darasa letu la leo tunahusiana katika kuwalea watoto wetu kuwa na huruma na wanyama, na sisi wenyewe tukionyesha hizo huruma ili watoto waweze kujifunza kwetu sisi, na hili ndilo tegemeo letu kubwa. Tukiwa na huruma kwa wanyama, na tutakuwa na huruma hata kwa viumbe wengine. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe tuwe miongoni mwa wale ambao wanaosikiliza maneno na kuyafuata yaliyokuwa mazuri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.